As we set on to the teaching of today, oh God, I pray that your word, oh God, will enter in the hearts of your people. Let this word bring light to my hearers today in the mighty name of Jesus Christ, Son of God. Umekuwa pamoja nasi wiki hii, na naomba ya kwamba hata siku ya leo tunaposhiriki katika hili neno, Bwana, pia ukawe pamoja nasi na tunapokutana makanisani leo, Bwana, sifa zote na utukufu zikurudie. Thank you for this new month of August 2025. Glory be to God that a new thing is about to happen. Mambo mapya yanatendeka. Oh my Father, my God, I believe this is a month of new connections. It is a month of new favors. It is a new month. It is a month of new beginnings. It's a month that new things are about to happen in our lives in the mighty name of Jesus. We are meeting new friends. We are meeting new helpers. It is a month of newness. Something is about to begin afresh in the lives of believers in the mighty name of Jesus Christ. Glory be to your name today and forevermore. Hallelujah to the Lamb of God. Amen and amen. We are live on Facebook, my Facebook page ambayo ni Anderson Mwiti, na pia tuko live kwenye page ya Ujuzi Radio, whichever you choose. We are on and we are live in the mighty name of Jesus Christ. Wiki hii tumezungumza wapendwa, nini tunahitaji ili tuweze kufuata na kutembea na Mungu, which is our greatest responsibility. Please remember the ones that are spoken to you this week, ya kwamba uhusiano wako na Mungu, the closer you are to God does not depend on God. Your walk with God does not depend on Him. It all depends on you. The Bible says, draw near to me and I will draw near to you. It depends on you. Mahali utafika na Mungu mpendwa, it depends on you. Ile miujiza utaona, it depends on you. Unaweza kuishi kanisani, uishi kanisani miaka yote, wengine wakishuhudia unasema hizo ni story. I am here to tell you today, my brother, my sister, kile Mungu anafanya katika maisha yako, it depends on you. The Bible says in Romans 10:17, faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kile ambacho kinaingia ndani yako depends on you. Ni wewe utachagua mpendwa, aidha nijenge maisha yangu kwa neno la Mungu ama nijenge maisha yangu kwa drama na vitu ambazo ninaona kwenye television na kwenye mtandao. It depends on you. Wengine wakishuhudia, unaweza kuwa kanisani na kazi yako ni kuvunja wengine moyo, ukisema kile vile Mungu hafanyi chochote. Mpendwa, niko ujuzi nikuambie, your walk with God, the miracles you see in this life, the wonders of God you ever see in this life, it depends on you. Wakati unasema Mungu hafanyi, wiki hii nimepokea maushuhuda mazito ya Mungu kile anachofanya katika maisha ya watu. Wapendwa, I say again and again, it depends on you. Kile utaona kwa Mungu, maisha utakayoishi, miujiza utakayoshuhudia, it depends on you. Draw near to God and then God will draw near to you. Ukisema milango haifunguki, ya wengine inafunguka, kwa sababu safari yetu na Mungu, it depends on you. Hebrews chapter 11 verse number 6 inasema, those who come to God must believe that he is a rewarder. You can come to him but you do not believe. Kwa hivyo hata vile unavyomtumikia, unamtumikia mikono miregevu kwa sababu you don't believe. Hata vile unavyoomba, unaomba without seriousness because you do not believe. Hata vile unavyofanya kazi kanisani, unafanya bila commitment yoyote because you don't believe I'm getting anything out of this. It depends on you.
Pendo, usindanganyike ya kwamba mambo itafanyika tu. It depends on you. How you walk within God, your seriousness within God. Hata kazini wengine tumekuwa kazi kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi. Tazama the seriousness you gave that work. Tazama vile uliamka asubuhi na mapema. Tazama vile umetoka kwa nyumba usiku na unarudi tena usiku, kwa sababu uliamini bidii yako ndio utalipwa, bidii yako ndio italipwa. Unajua ukichelewa kazi haulipwi. I always tell people in the church, I wonder why people believe so much mambo ya kawaida, but they do not believe the things of the spirit. I want to tell you that the physical is a manifestation of the spiritual. Whatever is happening in the physical is already happening in the spiritual. Vile ambavyo unavyotia bidii ili kwamba mwanadamu aliyekuajiri akulipe, mpendwa, ndivyo katika mambo ya kiroho hatuwezi kutoshana, inalingana na bidii yako. Maandiko inasema the hard working farmer shall be the first to eat of the crop. We cannot eat the same. It is the hard working farmer who shall be the first to eat of the crop. The Bible saying the race is run by many. Wakimbiao mbio ni wengi, lakini apeawe taji, it is only the one who runs according to the rules. It is the one who runs according to the rules. Mpendwa, kama utapata vya Mungu, you must run according to the rules. And we have spoken a few things over the week. We must be thanksgivers. We must be persistent. We must have perseverance. And this morning, nataka nikuambie mpendwa, kama utaona vya Mungu, maana kukaa kanisani, and I like telling people, kukaa kanisani si kusema ya kwamba utabarikiwa. Please, you can live in a church forever. The Bible said wakati mmoja Paulo aliandikia watu akawaambia, the name of the Lord is blasphemed among the Gentiles because of you. The name of the Lord, jina la Mungu linadhihakiwa kwa mataifa kwa sababu yako wewe ambayo tayari uko ndani. Watu wanaangalia, wanauliza, kwani Mungu wa huyu mtu yuko wapi? Hawaoni chochote kinachobadilika, hawaoni chochote kinachoendelea. Ni kwa sababu gani? Jeremiah alisema in Jeremiah 48:10, amelaaniwa afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Amelaaniwa afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ni watu wangapi leo wanaweza kuwa kanisani but they are under a curse? How many people today could be in the house of God but they are living under a curse? Ni kwa sababu wanatumikia Mungu kwa ulegevu, ulegevu. Hawataki kuonekana wakiwa serious, hawataki kufanya vitu ambavyo watu watakosa kuwaelewa, hawataki kufanya vitu ambavyo wataitwa crazy for Jesus, hawataki kufanya vitu ambazo wataambiwa wanajipendekeza kwa pastor, hawataki kufanya vitu ambazo wataambiwa wanajitafutia jina. They just want to be there. They want to please everyone. They want to be there in the middle. Nataka nikuambie mpendwa, maandiko inasema kama hautakuwa moto, heri uwe baridi kuliko kuwa vuguvugu, kwa sababu mwenye ufalme anasema hapendi watu walio vuguvugu, anawatema wanatoka kwa kinywa chake. God help us today. I want to speak to you in a short while. Maana mimi ninatamani kuishi maisha ambayo iko na malipo. I Believe in living and serving God in a way that I will receive a reward from God. I believe in serving the Lord in a way that the people will be mad with me. Yani mpaka watu wanakasirika. Yani you serve God like Paul served God until people were mad with him. Yani wanapoona maisha ya Paulo wanasema, "Paul, you don't deserve to live." I come to say to you today, serve the Lord with all your heart. Walk with God. Paulo anasema nilipojuana na Mungu nilihesabu mengine yote kuwa bure kabisa, nikatafuta kumjua Kristo. Anasema I want to know Jesus and the power of his resurrection. We want to be blessed of God, but look at the way we are serving him. Kanisani tutafika saa 5 na saa 7 ikifika tunaanza kuangalilia pastor masaa. Pastor, we are getting late. 2 hours out of the 24 hours in a day, in a week. Yani kile uko nacho na Mungu, it is 2 hours out of the 24 times 7 hours of a week. It is 2 hours. Na zikipita hivi, naanza kusema pastor, tunachelewa sana. And you want God to reward you? And you want a reward from God? Na unataka kuwa na ushuhuda kwa Mungu, my brother, my sister. Oh, God help you. Mungu akusaidie kuelewa. It is the hard working farmer. You have worked kwa siku, kwa kazi yako masaa yote Jumatatu mpaka Jumamosi. Unasema nataka hata kulipwa na Mungu. But what you can afford to God ni ulale ifike saa 4, uamke ukimbia kanisani saa 5:30 ndio utafika saa 7. Unasema pastor, hii banda zetu zinachelewa sana. Okay, go home. Siku moja Jeremiah aliambia watu, alienda kuombea watu na Mungu akamwambia maneno mazito sana. Akamwambia Jeremiah, usiombee hawa watu tena. I was talking to a pastor one day, akaniambia alisikia hilo neno ndani yake. Mungu akamwambia wachana na hawa watu. Even don't pray for them again. Jeremiah alikuwa anaombea watu wake. Siku moja Mungu akamwambia Jeremia, enda ukafanye vitu zingine. Stop praying for these people. I will not answer you. Hawa watu mahali tumefikishana na wao, I will not answer you. Sitakujibu. Jeremiah, I will not answer your prayer. Yani for a first time God refuses to answer the prayer of a prophet. Kwa sababu anamwambia Jeremiah, these people come to you, wanakuambia Jeremiah, enda kwa Mungu usikie kile anasema kwa niaba yetu. Lakini Jeremiah, hawa watu wako na miungu waliojiinulia katika mioyo yao. They have idols they are worshiping, but they are telling you to come and inquire of me. Mungu, and Jeremiah is innocent. Jeremiah is innocent. Hata leo sisi wachungaji we are innocent. We are praying for people. Tunawaita watu watako, lakini Mungu anaangalia hivi, wanasema pastor, wachana na hawa watu. They have been worshiping idols from Monday to Saturday. They have been worshiping idols. They have been bowing down to idols. Wamejijaza na uchafu wa mitandao, wamejijaza na uchafu from all over. They have been gossiping over the week. They have been insulting people over the week. They have been doing evil over the week. Anasema Jeremiah, leave these people alone. You don't have to keep on praying for them. Jeremiah, do something else. How I pray that you shall not reach that extent. Ya Mungu kuambia pastor wako hauna haja ya kuombea huyu mtu tena. I will not answer this prayer. Look at Luke chapter number 9 and verse number 57. Friends, if we shall receive the reward of God, Mungu anatafuta mwanadamu. Romans 8:19 says, the world is groaning. Dunia inalia, waiting for the manifestation of the children of God. The world is looking for that one person ambaye watasema huyu ni Mungu ameinua. Ya kwamba huyu tumetazama maisha yake. Huyu Musa tumeona miujiza aliyofanya, huyu ni Mungu. Hii ukuta Nehemia amejenga, hii tunaweza sema ukuta haiwezekani kujengwa in 52 days. Hapa kuna Mungu. Yaani huyu Paulo amepigwa mawe, amekufa, amefufuka. Huyu mtu ako na Mungu. How I pray that today we shall have things that will cause our neighbors, friends and the haters, friends and the enemies know that God is on our side. Do things, my brother, my sister, with the total commitment to God. Your reward is great when you serve the Lord.
Leo mpendwa, katika Luka Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 57, bado tunaangalia ni akina nani wanaofaa kumfuata Yesu. Wanaofaa kulipwa na Mungu ni watu hawaangalii nyuma. They are people who never turn back. Look at this scripture. I want to speak a few things here before our time is up. Luke chapter 9 and verse number 57. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote unakokwenda. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Yesu akamwambia nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, wacha wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Mstari wa 62 inasema, Yesu akamwambia, sikia, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma afai katika ufalme wa Mungu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima, no man having put his hand to the plow, hakuna mtu aliyetia mkono wake aanze kulima with the plow, ile kitu ya kulima na ng'ombe. Anasema maana Yesu alitumia vitu za siku zake ili kwamba aweze kufundisha mambo ya kifalme, na jambo lilikuwa la rahisi kujua. Siku hiyo walikuwa wanalima sana na ng'ombe, sio trakta. Lakini najua hata leo watu bado wanajua kulima na ng'ombe. Yesu alitumia mkulima wa ng'ombe. I have seen these guys wanapolima na ng'ombe, anaposhika ile kitu ya kulima na mikono miwili, yani anaenda kama ni kitu analimia ama anakata mifereji ya kuweka viazi. He is so focused ili kwamba asije yule ng'ombe akalima mitaro iliyo kombokombo. They are so straight, ili kwamba aweze kulima pale, ili kwamba asiache kuweko kwa shamba. The guy has to be so focused na vile ambavyo anavyolima. Wapendwa, nisikieni asubuhi ya leo, yeyote ambaye atapata chochote katika ufalme wa mbinguni ni lazima awe so focused na kile anachokifanya, lazima awe so committed kwa kile ambacho anachokifanya. Yule mtu akianza kulima na ng'ombe, hata umuite haitiki. He is so serious na kile ambacho anachokifanya. Mnajadiliana mapema ya kwamba nataka ulime kutoka hapa mpaka hapa, maana akianza hakuna story anataka tena. Akianza kulima hahitaji story tena, hahitaji umpatie story ingine. He is so focused na kile anafanya. Na Yesu akasema ya kwamba yeyote anayetembea na Yesu, yeyote aingiaye katika ufalme, akitia mikono yake katika kazi ya ufalme, hakuna nafasi ya kurudi nyuma. Oh pastor, unajua ninapitia mambo mazito. Yesu alijua utayapitia na akasema hauna nafasi ya kurudi nyuma. Oh pastor, unajua watu wananichukia. Alijua watakuchukia, akakuambia wakikuchukia, jua ya kwamba walimchukia Yesu kwanza. Be focused. Akawa mtu ananiambia, pastor, unajua mimi niko na udhaifu. Alijua utakuwa na udhaifu, akasema mimi ndio nguvu zako. Be focused. Oh pastor, unajua ya kwamba mimi ni mtu mdogo tu.
Alijua utakuwa mdogo, akasema ninachagua wandogo niaibisha walio na nguvu. Be focused. Oh pastor, unajua mimi ya kwamba mimi watu hawanipendi. Alijua hawatakupenda. Be focused. Akasema atiaye mikono yake kulima aangalie nyuma afai katika ufalme. Oh pastor, walinisengenya. Hata Yesu walimsengenya, walimuita mtoto wa kahaba, walimuita mwenye mapepo, walimuita majina yote, lakini hakuondolewa katika wito wake. Be focused my sister, be focused my brother. Angalia ufalme, angalia mahali unaelekea. Waibrania 12 maandiko inasema Yesu alipotazama utukufu unaenda kudhihirishwa kwake, aliudharau msalaba, alidharau aibu ya msalaba, akiangalia utukufu ulio mbele. Hey, my Father, my God, unapoangalia mahali unaelekea, be focused. Ona utukufu ulio mbele, ona baraka za Mungu zilizo mbele, ona neema iliyo mbele, ona promotion iliyo mbele, ona nguvu zilizo mbele, ona milango iliyofunguka mbele yako. Hey, be focused my brother, usiondolewe kwenye mahali unaelekea, usiondolewe kwenye utumishi wa Mungu, usiondolewe katika kutumikia Bwana, usiondolewe. The hard working farmer shall be the first one to eat of the crop. Oh my Father, my God. Yesu anatembea kwa barabara, anaona mtu anafurahishwa na vile ambavyo Yesu anafanya. Naamini huyu jamaa aliona Yesu akikemea pepo, akasema ai, hata mimi nataka kuitanishwa na huyu mtu. Nafikiria he admired Peter, akasema heri Peter ambaye anatembeanga na Yesu. Aliangalia wanafunzi wa Yesu akasema heri hawa watu jamani. Akaambia Yesu, hata mimi nataka kuungana na hawa, nataka kuungana na akina Peter, nataka kuungana na akina James, nataka kuungana na akina Andrew, nataka kuungana na akina Judas, nataka kuungana na hawa, hata mimi niwe ninakufuata. Huyu jamaa hakuwa anajua gharama Peter amelipa. Hey, my God, my God, my God. Hakuwa anajua gharama ambayo Peter amelipa ili awe karibu na Yesu. Hey, my God. There are so many people who want the glory, but they don't want to pay the price. Aki, there are so many people in church today. They want the glory. They want the blessing of God. They want the favor of God, but they are not ready to pay any price. Sio kuomba, sio kufunga, sio kutoa, yani sio chochote. They just want to be there. Waitanishwe na Yesu. And they are saying, hata askofu tumeona vile Mungu amembariki, hata mimi. Let me tell you, before you admire anyone, know the price they are paid to be where they are. In fact, whenever I sit with the men of God, I told one servant of God, mimi sina haja ya kuona hii mambo mengi unayowafanya. Ninataka kuelewa ndio ufike mahali umefika, ni nini imefanyika, umepita moto gani, umepita mabonde mangapi, umeruka moto ngapi, umechukiwa kiasi gani, umetukanwa mara ngapi. I want to know how you have arrived where you are, not just admiring what you are doing. I want to know how did you get to where you are. This is my business. But look at the people of today. We just want to be there. Mtu anaambia Yesu, nataka kukufuata, nataka kuwa kama mmoja wa wanafunzi wako. I admire the way Peter is living. I admire my brother, dada yangu. Kabla hauja admire huyo dada, jua gharama aliyolipa hiyo mboma yake kusimama. Muulize dada, umekuwa na chance ngapi za kwenda na haukuenda? Hebu nieleze kumekuwa aje? Yaani umefikaje hapa? Hebu niambie brother, umefikaje hapa? Umeweza kusimama aje? Yaani umefika aje hapa? Don't just admire business people. Jua ya kwamba kuna milima wamepanda brother.
Kuna watu walikuwa hawkers, lakini leo wako na mahoseo, wamepita, wameyaona, wamelala bila usingizi, wametembea usiku, wamehoku vitu usiku, wamezurura town. Ukiwaona leo na magari unasema angalia hawa vile wanavyojivuna, hata wanaturingia, hata wanatufungia barabara na magari. My brother, jua hawa watu wametokea wapi, ndio aweke hiyo nduka, ndio aweke hiyo wholesale, ndio aweke hiyo hardware. My brother, kuna gharama watu wamelipa kufika mahali walipo leo. There is no glory, ah my God, without the pain of the process. People want the product, but they do not want the process. Wanataka kuja kanisa waambiwe receive, waseme amen. Oi, utapokea ya mdomo, utaanguka, uchafuke na usimame uende nyumbani, and your life will remain the same. Are you ready to pay the price? Are you ready for the pain before the glory? Are you ready for the scars? Paulo anasema, look at the scars of Jesus that are on my body. Yani mkiona naweza kusimamisha dhoruba, there are scars on my body. Mkiona ya kwamba ninaweza simama nyoka iume mkono wangu na niiweke kwa moto, there are scars on my body. Paulo anasema hata siku moja wanakosana na Barnaba. Kwa sababu gani? Wameanza the first missionary journey and walikuwa na kijana anaitwa John Mark. Walipoenda safari ya kwanza, wakafika mji wa Berea, kukawa na opposition kubwa. John Mark akarudi nyumbani, asema this is too much. John Mark akarudi nyumbani. When it was the time for the second missionary journey, Barnabas ambaye alikuwa companion wa Paul akaambia Paulo, Paul, naomba tuende na John Mark. Paulo alimwambia Barnabas, I am not going with John Mark. Kwa sababu Berea tulifika kukawa na opposition, John Mark akarudi nyumbani. Hata mahali tunaenda saa hii, I am not guaranteeing John Mark ya kwamba kutakuwa na amani. Tunaweza enda huko tupigwe mawe, lakini kuna kazi lazima ifanyike. Tunaweza enda huko tukataliwe, lakini kuna kazi lazima ifanyike. Akamwambia, please Barnaba, kama lazima uende na Mark, wewe chukua Mark muende shughuli zenu. I will also pick my other companion tuendelee na safari. Wapendwa, kabla hauja admire Paul, kabla hauja admire Peter, kabla hauja admire James, jua ni gharama ngapi amelipa. Wewe unatafuta tu kasababu tu ya kukosa kwenda kanisani. Wewe unatafuta kasababu tu ya kukosa kwenda kwa kwaya. Wewe unatafuta kasababu tu ya kukosa kwa ibada. Yani wewe unatafuta kasababu tu ya kukosa kwa ibada ya maombi. Unatafuta kasababu tu ya kukataa kufunga. Oh pastor, mimi unajua nikifunga ninaumangwa na tumbo. Jesus Christ. Oh, unajua pastor, mimi nikifunga hey, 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 watu watanichukulia vibaya. My Father in heaven, I want you to tell you, my brother, my sister, katika safari hii vile unavyotia bidii ulipo na mwanadamu, ndivyo katika mambo ya kiroho lazima bidii yako ionekane mbinguni. Guarantee. Utahubiriwa injili ya neema, utahubiriwa injili ya kupokea. Hata mimi I tell people to receive, but with a condition. I tell people to receive, but having taught them the conditions of receiving. Deuteronomy chapter 28, the Bible saying ya kwamba if you shall obey, if you shall obey my commandments, then all these things will come to you. My brother, my sister, kabla mataifa haija kuinamia, kabla mataifa haijatawanyika, kabla maadui zako hawajaondoka, waja kusema haleluya, if you have not obeyed the law, because every blessing of God has a condition tied to it. I say every blessing of God has a condition tied to it. Abraham, kukubariki nitakubariki, but you must leave your people. I received the blessing of Abraham. Uko tayari kuachana na wangapi?
Uko tayari kwenda kiwango gani na Mungu? Uko tayari kutoa sacrifice gani? Yani Abraham is ready to sacrifice his own son. Wewe unasikia hey, utapokea baraka za Ibrahimu, unasema haleluya, na ni change ile ulirudishiwa sokoni jana ya shilingi 10, ndio unatafuta kwa mbao upeleke ikiwa sadaka kanisani. Jesus help us. Tusaidiwe sana na Mungu. Yaani ile ka 50 bob kamezeeka kamekunjana, ndiko unatafuta saa hii na utapeleka kwa madhabahu ukiwa hata umefunga macho. My God, unataka baraka za Ibrahimu. Nisikie mpendwa, nisikie, there is a sacrifice. I say before you receive the blessing of Abraham, there is a sacrifice. There is a sacrifice. Usifikirie Mungu anakupenda kuliko vile alipenda Ibrahimu. Ya kwamba for Abraham to be called the father of nations and to give a sacrifice. But you don't need to sacrifice anything, alafu upokee baraka za Ibrahimu. Oh God. Kanisa tusaidiwe sana leo na Mungu. I look at the people today nasema Mungu, watu hawa wasaidike sana. Yani we want the blessing. Yani ni kama tunaona ni kana kwamba Mungu sisi anatupenda kuliko vile alipenda Yesu. Yani anatupenda kuliko vile alipenda Yesu. Ya kwamba ilibidi Yesu apitie mambo mazito, aende mpaka kwa msalaba, aliye kwa msalaba. Lakini sisi tunataka tu starehe. Yani tunataka tu mambo ya starehe. Tuende kanisani mstarehe mstarehe, tuende kanisani pospos hapo, tukae hapo, tuambiwe pokea, tuseme amen. I carry the blessing of Abraham. Utazibeba sana bila kuwahi kuziona. Hear me. Huyu jamaa anaangalia watu wanaofuata Yesu wanavyokaa. Anasema ningelitaka kutembea kama Peter, ningelitaka kukaa kama James, ningelitaka kukaa kama huyu. Akakaribia Yesu akamwambia, Jesus, I also want to follow you. Yesu akamtandikia requirements za kumfuata. Mpendwa, Yesu alisema kabla haujaanza kujenga nyumba, hesabu gharama. Na nataka nikuambie kuna gharama. Ninasema kuna gharama ya kufuata Yesu. Kuna gharama ya kupata vitu vya Mungu. Kuna gharama ya kupata ufalme wa mbinguni. Kuna gharama ya kuingia mbinguni. Mbinguni si ya kila moja. Mbingu haikuumbiwa wanadamu. And I like repeating this 1,001 times. Watu wanataka kuwa waovu kanisani wakisema tunaenda mbinguni. Watu wanataka kuishi washerati kanisani, bado wanataka kuenda mbinguni. Watu wanataka kuishi wakiwa waizi kanisani, lakini tunaenda mbinguni. Mpendwa, mbingu haikuwa inaumbiwa watu. Mbingu ni Mungu alikuwa anaumba makao yake, na akasema he has made the heavens, even the heavens as his dwelling place, and the earth he has given unto man. Dunia ndio ilikuwa iwe makao ya mwanadamu ya milele. Mungu hakuwa anakuumbia mbingu wewe. No. When sin entered the world, Mungu alilia, aliona uchungu wa mwanadamu kupotea. John chapter number 13, Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaelezea, anawaambia, unajua ya kwamba ninaondoka naenda kwa Baba yangu. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipoelezea wanafunzi wake, walimwambia twende na wewe. Yesu aliwaambia namna gani? Hapana, hamwezi kwenda na mimi saa hii. Tunapenda sana kuanzia chapter 14 verse 1 bila kujua tulitokea wapi kwa chapter 13. Hey my God, tunapenda kuanza kusoma John 14. Hey, msifadhaike katika mioyo yenu, msifadhaike. This discussion ilikuwa imetokelezea kwa ile tunaita chapter 13. Wanaambia Yesu tunataka kwenda na wewe. Yesu anawaambia hapana. Hapana. Kwa sababu gani? Kule kwa Baba yangu niliona kuna makao, naenda kuwatayarishia makao kule. Kila Yesu anawaambia ni kwamba by now hakuna makao yenu huko. Wacha niende niongee na Baba yangu.
Ya kwamba nyinyi mlionikubali, hey my God, ya kwamba nyinyi mlionikubali mahali nilipo, siku moja nitawakujia, ili mahali nilipo na nyinyi mkapate kuwa hapo. Wanamuuliza Yesu, ni lini hiyo siku itafika? Ni leo tu watu wanajua siku. Yesu akawaambia, hakuna mtu ajuaye hiyo siku. Hakuna mtu ajuaye hiyo siku. In fact, akaongeza akawaambia, hata mimi mwenyewe hiyo siku sijui, kwa sababu hiyo siku ya kuwakujia iko katika siri za Mungu peke yake. Hakuna mtu ajuaye hiyo siku. So huyu jamaa akaona vile ambavyo wanafunzi wa Yesu wanavyokaa, akasema, Yesu, nataka kukufuata. Yesu anamwambia, kunifuata kuna kazi my friend. Kuponya wagonjwa kuna kazi. Kuona ile matendo Peter anafanya kuna kazi ya kufanya. Kabla haujafika hapo kuna kazi ya kufanya. Akamjibu akamwambia namna gani? Akamwambia, mbweha wako na mahali za kukaa. Mbweha wako na mapango. Hii ni gharama. Mbweha wako na mapango na ndege wa angani wako na viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Nani anataka kufuata mtu kama huyu? Hebu imagine sister, unayenisikia leo, unaenda mnachumbiana na mwanaume, namwambia kwanza mimi nitakufuata, mimi hata tutaishi na wewe. Jamaa anakugeukia na kuambia ndege wako na viota na mbweha wako na mapango, lakini huyu unayetaka kufuata hana mahali popote hata pa kuweka wacha mwili, kichwa, wacha kuingiza mwili, kichwa, yani hana mahali pa kulaza kichwa chake. I believe 99% of the sisters ambao wananisikiliza leo watasema huyu jamaa ni mwenda wazimu, watasema huyu mtu hana maono, watasema huyu mtu ni bure kabisa. Sisi tunataka watu wanaweza kutulisha, sisi tunataka watu wanaweza kututunza, tunataka watu wanaweza kutupeleka outing, tunataka watu wanaweza kutuweka vizuri, tunataka hey. Watu watatoroka. Huyu jamaa aliposikia hivyo alienda kwao. Lakini kile Yesu alitaka kumwambia ni kwamba there is a price to pay. You don't become Peter overnight. Peter ni vitu zake ameacha. Yes, Peter ni mke wake ameacha nyumbani. Huyu Peter, yani kile Yesu anamwa, huyu Peter unaandimaya hapa. Huyu Petero unaandimaya hapa. Aliacha mashua yake kwa bahari akaamua kunifuata. Aliacha vitu zake na ndugu zake akaamua kunifuata. Aliacha mke wake nyumbani akaamua kunifuata. Wewe unayetaka kunifuata, are you ready to pay the price? Are you ready to pay the price? Angalia watumishi wa Bwana leo, wengine wanapowaona, you just look at a man of God na unasema angalia huyu leo tu ni kusimama hapa lisali moja. Hey, watu walete pesa. Hey, watu wamshangilie. Hey, watu wamuite daddy. My brother, my sister, hao wengine unaona kwa madhabahu leo, mapito walioyapita kufika mahali unawaona leo. Wengine wamefunga biashara zao ili kanisa isimame. Wengine wameuza mashamba ndio wanunue mashamba ya kanisa. Wengine wamepeana magari yao kanisa la Yesu lisimame. Gharama waliolipa. Wengine wametukanwa, wengine wameachwa na marafiki. Ili hiyo kazi leo ambayo leo unaenda kuketi hapo, unaangalia pasta, unaangalia mke wake, unawaangalia hivi, unauliza sasa, angalia hawa, haki yao watu wako na bahati. Hakuna bahati my brother. Oh my God. Wengine wao wangekuhadithia mapito walioyapitia ili kufika mahali wamefika leo, ungewaambia hiyo kazi ya uchungaji mimi sitaki.
Hiyo kazi ya kuitwa askofu mimi sitaki. Yesu akamwambia kuna gharama ya kulipa. Jamaa akarudi nyumbani. Mwingine akaja akamwambia, hata mimi nataka kukufuata, lakini si unipatie ruhusa kwanza niende nikamzike baba. Nafikiria baba alikuwa mgonjwa or something. Kasema wacha ningojee kidogo nitunze mzee. Akifa angaa nisikose kugawiwa shamba yangu nikiwa nazurura huku na wewe. Yesu anamtazama anamwambia, sikia, enda kwanza, wachana na wafu, watazika wafu wao. Akikufa atazikwa na hao, wewe tuende kazi. Akikufa atazikwa na waliokufa, wewe tuende tukahubiri Injili. Leo kuna mtu anasikia ulihama kanisa kwa sababu pastor hakuja mazishi yenu. Si ni wewe ulihama kanisa eti kwa sababu imagine, hebu imagine pastor, hebu imagine my sisters, imagine, yani just imagine ati guka alikufa, hata pastor hawezi kuja, hiyo kanisa siendi. Yesu anaambia huyu mtu kazi ya ufalme ndio number one. Yani kuna mtu anataka crusade isimamishwe kwa sababu nyanya ya nyanya yake amekufa. Yani tusimamishe crusade. Yani tusihubiri crusade weekend hii. Lazima magari pange line. Gharama, wapendwa, kuna gharama. Yesu akamalizia kuwaambia, yeyote awekaye mikono yake kulima aangalie nyuma hafai, hafai. Yesu alijua mpendwa, watu hawakupendi, lakini alisema ukiangalia nyuma haufai. Yesu alisema upendo wa wengi utapungua, lakini akasema ukiangalia nyuma haufai. Dada, Mungu alijua ya kwamba utachukiwa, utawekelewa maneno, lakini akasema ukiangalia nyuma haufai katika ufalme wa mbinguni. Alijua utaambiwa umepumbaza mume wako ili kwamba uachane na ufalme, lakini akasema katikati ya hao yote ukiangalia nyuma haufai. Yesu alijua dada, utaambiwa ni wewe umemaliza mali ya kijana yetu, lakini akasema ukiangalia nyuma haufai. Yesu alijua utawekelewa. Kulikuwa na mtu mmoja Central Park on Sunday wakati wa maombi, na wale walikuwa pale wanajua hiyo story, akatuambia yeye ameambiwa ni yeye aliua baba yake. Watu hawataki kumuona kwa sababu wamemchukia, wanamuona vibaya. Na kwa muongozo wa Roho Mtakatifu Mungu alinisaidia kuspot huyo kijana. Nikamwambia ninaona roho ya kuachanishwa ikitembea juu ya maisha yako. What is happening? And that is when he told us the story. Mpendwa, Mungu alijua utawekelewa hayo yote, lakini akasema ukiangalia nyuma sahau baraka zake. Nimalizia hapa. Ukiangalia nyuma sahau baraka za Mungu. Haujapigwa kama po, haujaongewa kama po, haujatukanwa kuliko Yesu. Yesu, my brother, my sister, alijua utayaona hayo yote, na akasema bado ukiangalia nyuma, it is forward ever. Ukiangalia nyuma dada, haufai. Na kuombea neema ya kusonga mbele. Ukianza kusonga mbele, Mungu atakusaidia kuendelea. Neema ya Bwana ya kusonga mbele iwe juu yako. Inua sauti yako mahali ulipo, kama unaweza kutangaza utangaze, mimi siangalii nyuma. Hata iweje, sitarudi nyuma. Kuna mtu wa zamani, zile nyimbo zilikuwa za Roho Mtakatifu, aliimba wimbo akasema, hata iweje sitarudi nyuma, hata iwaje sitarudi nyuma. Yesu, nataka nifike mbinguni, hata iwe namna gani sitarudi nyuma.